Kunani kati ya Dogo Janja na Irene UWOYA? Hilo ni swali ambalo tunaweza kujiuliza sisi mashabiki wao wa muda mrefu sana. Tumekuwa tukiwafuatilia since kila mtu akifanya kazi yake, Dogo Janja akiwa kama msanii wa muziki, lakini pia Irene UWOYA akiwa kama muigizaji, na mpaka sasa hivi wao ni wanandoa, tumekuwa bega kwa bega nao. Lakini kwa mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ni wazi kabisa kwamba wawili hawa hawapo poa kwa sasa hivi. Hii inatokana na kile kitu ambacho Dogo Janja alikiposti usiku wa jana, na muda mfupi kupita Irene UWOYA naye akajibu kwa kuposti maneno fulani ambayo hayakupoa sana kwa watu ambao wamekuwa wakihusisha kuwepo kwa utofauti kati ya wawili hao. Irene UWOYA na Dogo Janja ni mtu na mkewe. Yaani Dogo Janja kamuoa Irene UWOYA. Hivyo kunapokuwa kuna maneno kati ya pande mbili, maneno ambayo yanaonyesha kwamba kuna shida kati yao, basi mashabiki wanakuwa na mawazo mengi sana kutaka kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Picha linaanza, Dogo Janja aliposti picha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika ujumbe huu hapa mfupi ambao ndio chanzo cha Irene UWOYA pengine kujibu naye kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Dogo Janja aliposti picha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa mbele ya bonge moja la jumba fulani hivi la kifahari. Dogo Janja aliandika hivi: ni bora uonekane hauna hela kuliko kutumia hela nyingi ili waoneshe na wewe uko vizuri. Hashtag acha kufeki fake life. Hashtag it's better to live your real life. Hashtag hujazaliwa kufurahisha kila mja. Hashtag sifa za kijinga utakufa. Hashtag kaza tako. Hashtag komaa. Hayo ndio maneno ambayo aliandika Dogo Janja kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Comment zikawa nyingi sana. Ni nini ambacho Dogo Janja amekikusudia kukiandika katika kwenye page yake hii ya Instagram? Watu wakadhani kwamba pengine Dogo Janja ameamua tu kuandika for goods, lakini kuna watu pia akasema kwamba pengine hili ni dongo la Dogo Janja kuelekea kwa Irene UWOYA. Kwa sasa hivi Irene UWOYA ni star ambaye anaishi maisha fulani ya bei ya juu sana, ni maisha fulani ghali sana, kitu ambacho watu wengi wamekuwa na maswali kwamba Irene UWOYA anafanya mchango gani kwa sasa hivi nje ya muziki wake. Sasa baada ya Dogo Janja kuposti hivyo, yalipita masaa machache tu Irene UWOYA naye akaposti picha kupitia kwenye kurasa wake wa Instagram ambayo alijibu vitu fulani hivi, maneno fulani ambayo aliandika ni mafupi lakini yamebeba maana kubwa sana ukiyaoanisha na kile kitu ambacho amekiposti Dogo Janja kupitia kwenye kurasa wake wa Instagram. Irene UWOYA aliweka picha yake fulani hivi, picha nzuri sana, inaonekana amependeza. Najua Irene UWOYA ni mmoja kati ya mastaa ambao wana muonekano mzuri sana, ni wazuri, hilo halina ubishi, macho mazuri. By the way, Irene UWOYA amekamilika kuanzia chini mpaka juu bana. Kikubwa Irene UWOYA aliandika hichi: kutoka kufanya hip hop mpaka taarabu. Oh, shame. Akaweka emoji fulani hivi kama ya kufyonza. Da. Mashabiki wameenda wameshuka vitu vyao, comment nyingi sana kupitia kwenye posti hii ya Irene UWOYA. Comment zaidi ya 1717. Kwa Dogo Janja pia comment zaidi ya 1000. Si kitu rahisi Dogo Janja kupokea comment zaidi ya 1000. Kuna vitu vikitokea, either ameachia ngoma au kuna kitu fulani kimetokea, basi ndio watu wana comment vitu kama hivyo. Kutokana na posti hizi ambazo Irene UWOYA na Dogo Janja wameshare kupitia kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, wote wamekuwa na mawazo kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wawili hawa kwa sasa hivi hazi hivi. Kumekuwa kuna maneno kwamba wawili hawa wameshaachana kwa muda mrefu sana, lakini kila mmoja unapomuuliza anakuwa anakataa, anasema kwamba wako poa. Lakini kwa mtindo huu ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ni wazi kabisa kwamba wawili hawa hawako poa. You can drop your comment kutokana na posti hizi mbili ya Dogo Janja pamoja na Irene UWOYA. Ona hisi sio madongo kati yao wanatupiana. Weka comment yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uwe mwanafamilia wa Rick Media. Ni chemba pekee ya entertainment kwa hapa Tanzania. Unapozungumzia entertainment basi hautoacha kuitaja Rick Media, kuitaja.